Familia ya Boran inazidi kupitia mitihani na changamoto ambazo tunaona upande wa pili hawa watoto ambao hawafahamiani kama ni ndugu, yani Fikret pamoja na Adem wamegundulika kwamba wanafanya biashara za mafuta ya magendo, na ambapo tunaona kabisa adui mkubwa wa Faruk au adui mkubwa wa familia ya Boran basi ni huyu Adem ambaye ni ndugu, lakini ambaye ni ndugu asiyefahamika. Lakini tunaona upande wa pili kwa Suraya, naye Suraya anazidi kupitia mitihani mikubwa ana migumu, kwani amekutana na baada ya kupata majibu yake yale ya kwamba mtoto anaweza akapotea ama akazaa mtoto mwenye tatizo, yani mtoto mwenye ulemavu, aidha miguu iwe haifanyi kazi au akawa na ulemavu wa akili. Basi tunaona kwa mara ya kwanza Mama Esma anakwenda kumfariji Suraya na kumwambia amekuwa mama sasa, maana baada ya kwenda hospitali aliambiwa afanye kitu kimoja, aidha atoe mimba au anaweza kukaa nayo hiyo mimba, lakini mtoto ambaye atazaliwa atazaliwa mtoto ambaye hayuko sawa kiakili. Na tunaona Suraya amemtetea mwanae kwa kukataa kufanya kitu hicho. Sasa tunaona katika tamthilia hii ya Evermore siku ya leo kuna mambo mengine tena yanakwenda kujitokeza mapya baada ya kugundulika kwamba wanafanya biashara ya magendo, yani Fikret pamoja na Adem, biashara ya kuuza mafuta ya magendo. Basi polisi wanakwenda kuwakamata na anawekwa lock up. Na baada ya hapo kuna siri moja kubwa ambayo inakwenda kugundulika sasa, ambayo kila mtu alikuwa haelewi hii inakuja kutokea vipi, itajulikanaje na namna ya kuitatua. Lakini tunaona Mama Esma anakwenda kumtembelea Adem hospitali, na baada ya kumfikia hospitali anaambiwa maneno ambayo yeye mwenyewe anashindwa kuelewa na anajikuta amebaki mdomo wazi. Yani anaambiwa na Adem kwamba mtambue kijana wako wa nani, mtambue kijana wako wa kambo. Yani Adem ni kijana wa kambo wa Mama Esma. Sasa itakuwaje? Mimi sijui. Endelea kufuatilia channel hii kwani tutajitahidi kurusha kwa wakati kila ambacho kinaendelea. Asante, karibu. Nawapenda sana sana zaidi ya sana. Nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe, na wewe ambaye umesubscribe basi share, like na comment. Asante.